Mnyama Simba leo amecheza mchezo wa pili wa kirafiki na kuweza kuibuka na ushindi mnono, moja kati ya mechi kubwa ambayo Simba ameicheza leo na timu kubwa ambayo inatokea katika taifa kubwa la soka barani Afrika, Misri. Mnyama Simba mechi ya pili ya kirafiki anashinda baada ya mchezo wa kwanza kushinda mabao 3-0. Leo mechi ya pili anaingia kambani, magoli ya Valentin Mashaka pamoja na Ladack Chasambi wanaifanya Simba kuwa washindi katika mchezo wa leo wa kirafiki. Bwana mnyama Simba anazidi kuonyesha makucha yake, tena sio kwa timu ambayo wanaingia vijana wadogo, timu ambayo wameingia ma legend, yani wakubwa, ile first 11 Simba wamecheza nao leo na wamepata matokeo.
Naam. Na ukitazama wamefanya comeback moja kubwa sana. Watu wengi sana walivyoona wamefungwa goli goli wakajua Simba ndo basi, lakini wakaweza kufanya comeback mpaka wakaweza kupata ushindi, ushindi huu mnono kabisa. Simba ni timu nzuri sana. Nadhani leo kikosi kilichobadilishwa watu wakawa na kihofia sana. Hii vipi? Mambo yatakuwa kama vile mashaka ni mengi sana, lakini Valentino Mashaka kaja kuwatoa mashaka.
Watu walipata mashaka.
Umeona? Baada ya hapo mpira ukabadilika zaidi, mpinzani akaamua akaona hawa washikaji wanakuja moto sana. Inabidi nitulie. Kile kitendo cha kutulia, mtu tayari kashacharuka bwana, ameonyesha makucha yake bwana. Simba mnyama wameweza wakaweza kufanya comeback kubwa zaidi.
Mnyama Simba
Nadhani kama hapo unavyoweza kuona comeback jinsi gani mpira wa juu ulivyopigwa, mtu akaweza kuscore, lakini utamwangalia Chasambi alivyoweza kuwakusanya kuweza kutupia goli hili zuri kabisa. Lakini pongezi sana kwa Okejepha kwa sababu Okejepha amefanya kazi kubwa sana pale kati, amekaba vizuri, anawaona vizuri, na ukiangalia washikaji wameshiba kweli kweli, na kikosi kilichoanza
kubwa mno. Yani timu imekamilika ambayo wamecheza nayo Simba. Yani sio kama timu ambayo wameingiza watoto. Ni timu ambayo imekamilika kweli kweli, kwa sababu nimejaribu kufuatilia kikosi ambacho Simba wameanza nacho leo katika mchezo wa leo. Wengi walipata mashaka kama ambavyo nilizungumza. Kumbuka golikipa leo langoni amekaa golikipa namba 3 wa Simba. Namba 3 wa Simba. No, ni golikipa namba 4 wa Simba kwa sababu namba 1 watu wanamjua, namba 1 ni Ayubu, lakini yupo Salum Manula, Ali Salum, lakini Abel ni namba 4 golikipa wa Simba. Lakini pia Duchu amecheza, ameanza katika mchezo wa leo, Nauma, lakini bila kumsahau Hussein Kazi, Hamza, mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club kutokea katika ligi ya Afrika ya Kusini, lakini Mtanzania huyu. Lakini bila kumsahau Okejepha, leo amecheza vizuri kwelikweli, ameanza. Chasambi mfungaji wa bao la pili, Fernandez Debora leo amecheza na ameonyesha kitu kikubwa sana. Freddy Michael wanamuita Cobran leo amecheza, lakini hakuwa na mchezo mzuri, alitolewa na nafasi yake ikachukuliwa na Valentin Mashaka ambaye alifunga bao la kwanza. Lakini Omar Omar naye amepata nafasi pamoja na Karabaka. Kwa hiyo unaweza kuona ni kikosi ambacho kimecheza Simba leo dhidi ya wapinzani wao. Unaweza kuona ni kwamba ni vijana wadogo ambao mnyama Simba leo amecheza mchezo wa pili wa kirafiki na kuweza kuibuka na ushindi mnono, moja kati ya mechi kubwa ambayo Simba ameicheza leo na timu kubwa ambayo inatokea katika taifa kubwa la soka barani Afrika, Misri. Mnyama Simba mechi ya pili ya kirafiki anashinda baada ya mchezo wa kwanza kushinda mabao 3-0. Leo mechi ya pili anaingia kambani, magoli ya Valentin Mashaka pamoja na Ladack Chasambi wanaifanya Simba kuwa washindi katika mchezo wa leo wa kirafiki. Bwana mnyama Simba anazidi kuonyesha makucha yake, tena sio kwa timu ambayo wanaingia vijana wadogo, timu ambayo wameingia ma legend, yani wakubwa, ile first 11 Simba wamecheza nao leo na wamepata matokeo.
Naam. Na ukitazama wamefanya comeback moja kubwa sana.
Watu wengi sana walivyoona wamefungwa goli goli wakajua Simba ndo basi, lakini wakaweza kufanya comeback mpaka wakaweza kupata ushindi, ushindi huu mnono kabisa. Simba ni timu nzuri sana. Nadhani leo kikosi kilichobadilishwa watu wakawa na kihofia sana. Hii vipi? Mambo yatakuwa kama vile Mashaka ni mengi sana, lakini Valentino Mashaka kaja kuwatoa mashaka.
Watu walipata mashaka.
Umeona? Baada hapo mpira ukabadilika zaidi, mpinzani akaamua akaona hawa washikaji wanakuja moto sana. Itabidi nitulie. Kile kitendo cha kutulia mtu tayari kashacharuka bwana, ameonyesha makucha yake bwana. Simba mnyama wameweza wakaweza kufanya comeback kubwa zaidi.
Mnyama Simba.
Nadhani kama hapo unavyoweza kuona comeback jinsi gani mpira wa juu ulivyopigwa, mtu akaweza kuscore, lakini utamwangalia Chasambi alivyoweza kuwakusanya kuweza kutupia goli hili zuri kabisa. Lakini pongezi sana kwa Okejepha kwa sababu Okejepha amefanya kazi kubwa sana pale kati, amekaba vizuri, anawaona vizuri, na ukiangalia washikaji wameshiba kweli kweli, na kikosi kilichoanza
Kubwa mno. Yaani timu imekamilika ambayo wamecheza nayo Simba. Yaani sio kama timu ambayo wameingiza watoto. Ni timu ambayo imekamilika kweli kweli, kwa sababu nimejaribu kufuatilia kikosi ambacho Simba wameanza nacho leo katika mchezo wa leo. Wengi walipata mashaka kama ambavyo ulizungumza. Kumbuke golikipa leo langoni amekaa golikipa namba 3 wa Simba. Namba 3 wa Simba. No, ni golikipa namba 4 wa Simba kwa sababu namba 1 watu wanamjua, namba 1 ni Ayubu, lakini yupo Salum Manula, Ali Salum, lakini Abel ni namba 4 golikipa wa Simba. Lakini pia Duchu amecheza, ameanza katika mchezo wa leo, Nauma, lakini bila kumsahau Hussein Kazi, Hamza, mmoja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya Simba Sports Club kutokea katika ligi ya Afrika ya Kusini, lakini Mtanzania huyu. Lakini bila kumsahau Okejepha, leo amecheza vizuri kwelikweli, ameanza. Chasambi mfungaji wa bao la pili, Fernandez Debora leo amecheza na ameonyesha kitu kikubwa sana. Freddy Michael wanamuita Cobran leo amecheza, lakini hakuwa na mchezo mzuri, alitolewa na nafasi yake ikachukuliwa na Valentin Mashaka ambaye alifunga bao la kwanza. Lakini Omar Omar naye amepata nafasi pamoja na Karabaka. Kwa hiyo unaweza kuona ni kikosi ambacho kimecheza Simba leo dhidi ya wapinzani wao. Unaweza kuona ni kwamba ni vijana wadogo ambao Msimbazi Simba Sports umelipa baada ya ushindi mnono ambao wameupata katika mchezo wa kwanza wa kirafiki ambao wameucheza katika mji wa Ismailia hapo katika nchi ya Misri. Simba Sports Club mabao 3-0. Okejepha anaingia kambani, anafunga hesabu. Lakini bila kumsahau Charles Ahoua anaianza karamu hiyo ya mabao.
Mapema kabisa.
Mabao mawili ya mwanzoni mapema kabisa kabla ya Okejepha. Ma MVP wawili kutoka katika ligi kubwa barani Afrika ambao Simba wamewasajili, wameonyesha uwamba wao, lakini pia wameonyesha thamani ile ambayo Simba ilitaka iwe.
Majina makubwa sana yalikuwa yanasambaa, majina yao yalikuwa yanasambaa sana. Kama ukimwangalia Okejepha ni kiungo ambaye ni kijana mdogo afu anapiga kazi kubwa sana. Nadhani wana Simba wameona kazi ya Okejepha mapema tu kabisa kwamba sio tu kukaba bali anaweza hata kushinda kufanya maamuzi mengine kwenye timu. Lakini ukija kwa Charles pia Ahoua ni wanasimba wengi walikuwa wanatamani sana kumuona mchezaji huyu na wanatamani sana kumshuhudia live akiwa anafanya makeke yake, maana goli lake moja ile ni machachari kweli kweli, yani anapanda fulani hivi juu ya mpira alafu anamwangalia hivi beki, unasemaje, anawafuata mabeki hivi.
Hapa anafuata.
Mabeki kama Walkana alivyo walikuwa wanarudi nyuma hivyo wanaangalia, huyu mbona jamaa huyu mtu sio huyu, umeona? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ni mtoto mdogo kabisa, miaka yake michache. Nadhani Simba wamelamba dume kwa mchezo.